Ambapo Mahakama Kuu hii leo imempa ruhusa Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kumfurusha aliyekuwa mkewe na ambaye sasa ni mbunge wa Aldai Maryanne Keitany kutoka nyumba ya kifahari iliyoko mtaani Runda, kaunti ya Nairobi. Ni kufuatia tu kusambaratika kwa ndoa yao.
Mtazamaji, lakini Keitany tayari ameweka ombi la dharura kortini kuzuia utekelezaji wa amri hiyo.
Na mtafaruku wa Linturi na Keitany ulitokota zaidi baada ya wawili hao kushindwa kuafikiana suluhu ya nje ya mahakama pindi penzi lao lilifikia kikomo.
Mwanahabari wetu Lois Wangoi na mengi.
Kesi kati ya Waziri Linturi na mbunge wa Aldai Mary Keitany imekuwa kwa muda wa miaka 4 sasa, hasa kuhusiana na umiliki wa jumba la kifahari Runda, Nairobi. Sasa jaji wa Mahakama Kuu Maureen Odera ametupilia mbali maombi ya mbunge Maryanne Keitany ya kutaka kuruhusiwa kuendelea kuishi na kumiliki nyumba hiyo kwa misingi kwamba ilikuwa mali ya pamoja katika ndoa. Katika uamuzi wake, Jaji Maureen Odera alitupilia mbali ombi la Keitany akisema alikuwa amepewa jibu sawia katika mahakama ya kesi za ndoa na ile ya rufaa kabla ya kurejesha kesi mahakama ya juu. Sasa Mahakama Kuu imempa ruhusa Linturi kuitoa nyumba hiyo kutoka kwa Keitany. Alipofika kotini miaka 4 iliyopita, mbunge Mary Keitany alitaka mahakama kuitambua ndoa yake na Mithika Linturi ili kumpa haki ya kuendelea kuishi katika nyumba ambamo waliishi na Linturi katika ndoa kwa kipindi cha miaka 4 kabla ya mapenzi kuingia doa. Katika malalamishi yake pia aliongeza kwamba Linturi alitumia stakabadhi za nduguye kinyume cha sheria kupata mkopo wa benki wa shilingi milioni 50. Kwa upande wake, Waziri Linturi amekuwa akishikilia mwongozo kuwa yeye sio mwanandoa wa Keitany, hivyo hana haki kugawiwa mali ikiwemo jumba hilo la kifahari la Runda. Purukushani katika mahusiano ya wanasiasa hao wawili zilijumuisha nipe nikupe paruanja hata baada ya mahaba yao ya miaka 5 kufika kikomo. Pambano lilisalia katika kuamua ugavi wa mali, hasa jumba hilo la hadhi yake. Tayari Keitany amewasilisha ombi la dharura kutaka uamuzi wa mahakama kutotekelezwa hadi pale pande zote zitasikizwa kuhusiana na suala hili na uamuzi kutolewa. Mwaka jana Maryanne Keitany alichaguliwa mbunge wa Aldai huku Mithika Linturi akiteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Lois Wangoi, NTV.